Kijiji pale hapati chochote.
Madiwani hao wakiwemo Anthony Mahwata toka kata ya Igwachanya na Geoffrey Nyagawa kata ya Wanging'ombe wamefikia hatua hiyo baada ya kuona mabadiliko makubwa ya ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa kuvuka lengo walilokusudia la kukusanya asilimia 80 ya mapato na kufikia zaidi ya asilimia 100, na kwamba mafanikio hayo yametokana na jitihada kubwa.
Kijiji pale hapati chochote. Kwa hiyo ukitaka kuwaunganisha hao watu wawili, mtendaji wa kijiji pamoja na mwenyekiti wa kijiji, wote angalau wakawa na unafuu, tutapata mapato mengi zaidi, na halmashauri ya Wanging'ombe tutaendelea kuwa na mapato makubwa. Sasa wazo langu nilikuwa nafikiri tuimarishe kule chini kwa kuwapa motivation ya kila mwezi wale wenyeviti wa vijiji wanaokuwepo kwenye maeneo yao, tunapata fedha za kutosha. Tuone kwamba hizo fedha zinapatikana wapi. Watu wanasema kwa lugha ya Kiswahili, wanasema ukitaka ng'ombe wako atoe maziwa ya kutosha, mpe nyasi za kutosha, atatoa kesho mengi zaidi.
Kufanya mambo mengine ya zaidi, tuimarishe sasa ya makusanyo kwa kuweka motisha kwa wale viongozi ambao wako kule vijijini. Mimi nadhani tutakuwa tumefanya jambo la maana sana. Sasa management ione namna gani tunaweza kuwamotisha wale viongozi wa kule chini, basi hilo litakuwa ndio jambo zuri.
Ukitaka kuwaunganisha hao watu wawili, mtendaji wa kijiji pamoja na mwenyekiti wa kijiji, wote angalau wakawa na unafuu, tutapata mapato mengi zaidi, na halmashauri ya Wanging'ombe tutaendelea kuwa na mapato makubwa. Sasa wazo langu nilikuwa nafikiri tuimarishe kule chini kwa kuwapa motivation
Kubwa sana. Tumetimiza asilimia 124 ya lengo la asilimia 80 iliyokadiriwa, asilimia 100. Kwa hiyo tumezidi asilimia kubwa, na hii yote ni kwa ajili ya ushirikiano wetu sisi wote baina ya watendaji na baina ya sisi waheshimiwa madiwani. Hivyo tumeweza kufikia hiyo makusanyo ya bilioni 1, bilioni 2.92 kutoka kwenye makadirio yaliyokadiriwa ya bilioni 1.6.
Wenyeviti wa vijiji wanaokuwepo kwenye maeneo ya tunapata fedha za kutosha. Tuone kwamba hizo fedha zinapatikana wapi. Watu wanasema kwa lugha ya Kiswahili, wanasema ukitaka ng'ombe wako atoe maziwa ya kutosha, mpe nyasi za kutosha, atatoa kesho mengi zaidi.
Kufanya mambo mengine ya zaidi, tuimarishe sasa ya makusanyo kwa kuweka motisha kwa wale viongozi ambao wako.
Tuendelee kumtafuta ili huyu liwe funzo kwa wengine. Haiwezekani watendaji wetu wakawa wanacharazwa makofi. Yaani sijawahi kuona mimi mtendaji wa kata, mlinzi wa amani, anapigwa na mwananchi. Sasa tutasimamiaje majukumu ya serikali? Kwa huyu bwana aendelee kutafutwa, akamatwe mahali popote. Kwanza nije nimuone physically, hivi ndio huyu, alafu sheria ichukue mkondo wake, labda ahame wilaya hii na mkoa huu.
Toka Wanging'ombe mkoani Njombe, mimi ni Gebo Gabriel Elias, Kila Mdia.